Anahangaika vile kwa sababu yamekuja kumpokea mashetani kumpeleka kuzimu. Sasa yeye anakataa mashetani, anakataa. Anapokuwa anakataa, yani kama anagombana naye. Sio hataki, mpaka wengine mpaka anaongea kabisa, sio hataki nyie. Kwa nini? Yeye anasema wewe ni wa kwetu. Umekataa kuokoka, umemkataa Yesu, wewe ni wa kwetu. Wewe ni wa kwetu. Ndio unakuta yule mgonjwa alikuwa mahututi sana, ghafla anahangaika sana pale, kukulu, ni kukulu, kukulu. Yaani unamkandamiza watu 10 kwenye kitanda. Mnamkandamiza kukulu, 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 kukulu. Ni shughuli ya ajabu. Akibana mtu roba unakufa naye. Unakufa nini? Maana huyo mtu maana anakwenda mahali pabaya. Anaenda mahali pabaya. Kwamba duniani alimkataa Yesu, okoka akasema kuokoka ni ushamba, kuokoka ni ujinga, kuokoka ni kukosa akili. Kwa hiyo akajiona yeye kwa kuwa ni msomi wa chuo kikuu, ana madigrii, yeye ni dokta, akajiona yeye ni wa maana. Kumbe mbele za Mungu wewe ni lipumbavu la mwisho. Mbele za Mungu ni lipumbavu la mwisho, jinga la mwisho. Amen, amen. Amen. Na iwapo mtu ambaye jina lake halikuonekana limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni, ujue alitupwa katika ziwa la moto na kibiriti. Kumbe kuokoka lazima, sio ombi, lazima. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Unapookoka maanake umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka maanake umekubali kuacha dhambi. Unapookoka umekubali kutembea na Yesu. Unapookoka umekubali kuishi mapenzi ya Bwana Yesu.